Kuwa hatujasikiza ground sawa sawa. Na
Sasa tumesikiza ground, tumekubali.
tufanye vile mnataka kwa sababu nyinyi ndio wenye kusema. Si rais alisema tufanye vile mnataka? So mimi nataka nimpongeze Rais William Ruto kwa sababu alisikiza pia ground.
Na hao waheshimiwa wetu tumemwambia hawa, msitorokee wananchi. Hata kama mliteleza kidogo, mkuje muombe msamaha kwa wananchi. Si iko namna hiyo? Si wakija mtawasikiza? Wakuje kwa raia. Hatuwezi potelea kwa raia kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Si ndio? Lakini sisi tumeamua kama serikali ya kwamba ile yote tunafanya lazima tusikize nyinyi. Kwa sababu nyinyi ndio wenye kusema, na nyinyi ndio mmetuandika kazi, na nyinyi ndio matajiri wetu, na mtu hawezi bishana na tajiri wake. Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? So mimi nataka kumwambia watu ya Bomet, mimi mnanijua vizuri. Si mnanijua? Si mnajua mimi ni chuma ya zamani? Si mnanijua? Si nilisimama pale na rais kabisa? Si mimi naendelea kusimama na yeye? Na mambo ya rais iko sawa. Mbele iko wapi? Ile tutarekebisha ile mashida kidogo kidogo iko ya uchumi hapa na pale, tusikize ground, tusikize, turekebishe. Ndio tuongelee mambo ya bolea. Bolea tumepunguza kutoka 7,000 mpaka 2,500. Mambo ya barabara, mambo ya sewage, mambo ya nini tutaendelea kushughulikia. Na governor huyu Bwana Barchok amenialika nikuje hapa. Nikuje hapa ndio nikae siku 3 ama siku 4. Mnataka nikuje siku ngapi? Nikuje siku ngapi? Ati wiki moja? Si nitamalizwa na baridi hapa? Mtapanga vile nitakaa? Eh? Oh, iko muziki. Muziki itatosha kumaliza baridi peke yake. Mimi pia nataka niseme, governor amesema hapa, nakubaliana na yeye. Wale viongozi tumepewa nafasi ya uongozi. Wale tumekula tumeshiba. Tusitapikie wale hakuna kitu wamekula. Si ndio? Tuheshimu wananchi na tuwanyenyekee. Na tukue na heshima, na tusikuwe na kiburi, na tusikuwe na maringo. Hawa wananchi ndio wenye kutupatia nafasi ya uongozi. Na kwa hivyo ni muhimu sana tuendelee kuheshimu wananchi. Si tumekubaliana? So nilikuwa nimekuja hapa pia, nilikuwa na mchango wa rais amenituma nimpelekee salamu. Nimsalimie rais. Nimwambie ajaribu pia afike hapa. Afike hapa. Alafu mimi pia nitamsalimia pia nikifika huko nyumbani nisalimie Pastor Dorcas, ndio? Hata yeye alikuwa hapa mambo hii ya pombe nini nini, na mimi naona vijana mnakaa sawa. Hii pombe karibu ituumize. Mimi naona vijana sasa mmekaa vizuri. Naona mko wasafi, mko sober. Sasa muende manyumba mfanye kazi yenu, watoto waongezeke. Si iko namna hiyo? Vijana mko? Wamama mko? Hata wamama wanasema vijana wamerudi kwa boma. Na mimi nafurahi sana. So sisi hii nchi yetu itasimamiwa na vijana. Na tumesema hata hiyo vijana wanaitwa Gen Z tuwasikize. Si ni watoto wetu? Wako na kitu wanasema? Hakuna mtu hana kitu anasema. Tusikize kila mtu mpaka hawa watoto. Hata mimi mwenyewe nitaongea na vijana yangu ni maGen Z. Wanitengenezee laini vile nitaongea na hao vijana. Ndio pia niwasikize niwaelewe. Kwa sababu hivi vijana wanaelewa mambo mengi. Na mambo yao itatusaidia sisi wazee kidogo. So tusikize vijana, tusikize wazee, tuunganishe pamoja, Kenya yetu itakaa sawa sawa. Na mimi ningetaka kuambia watu ya Jamhuri ya Kenya wasikuwe na wasiwasi. Hii Kenya yetu itakuwa na amani. Hii Kenya yetu itakuwa na umoja. Shida tumekuwa nayo kidogo, hiyo finance bill, fujo kidogo, maandamano hapa kidogo imemalizika, na Wakenya watarudi kazi, na Kenya tutaendelea kuwa na amani, tutaendelea kukaa na umoja chini ya rais wetu na serikali yake, na Wakenya wote tuongee lugha moja. Tumekubaliana na tumekubali tusikize hili watoto wetu. Iko makosa kusikiza watoto? Si hata nyinyi mko na watoto? Si hata nyinyi mnawasikiza? Si watoto wa siku hizi wamebadilika? Sio watu ya kuamrishwa hivi hivi. Pia lazima uwasikize. Usikize mama, usikize mtoto. Na mimi niseme nikiwa hapa, si mimi nilimsaidia rais siku kulikuwa na shida? Siku rais alitaka mwanaume ya kusimama na yeye, Riggy G alikuweko hakuweko? Mimi ndio mtu nilikuwa na rais. Mimi nilijua huyu rais anaweza.
Nikasimama na yeye na kulikuwa kugumu sana. Nyinyi mlikuwa pande ile, mlikuwa mnasema rais hawezi na kumtukana. Sasa mmekuja juzi, mnataka ati tusongee nyinyi, ati tutoke nje nyinyi mkuwe ndani. Sasa wanaweza chukua serikali yetu kweli? Sitaambia mkaribuni, lakini mkuje polepole. Si ndio? Mkae hapo kwa veranda kwanza, mpewe chai hapo. Sasa wanakuja wanataka kuingia mpaka kwa bedroom. Itawezekana? Mnataka tuwafungulie bedroom? Mnataka wakae wapi? Kwa veranda? Wakae hapo. Kwa kwanza waelewe hii boma yetu vile nakaa. Sisi tunakaribisha kila mtu. Wale ambaye hamkupigia rais kura, watu ya Coast, come, we work together. Wale ya Northeastern, karibuni. Lakini muheshimu watu hawa ya Bonde la Ufa na wale ya Mlima Kenya. Wale ambaye tulisimama na rais.